Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 10 2018. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuanza wiki hii siku hii ya Jumatatu, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie nguvu tunazohitaji za kiroho na kimwili tunapoanza wiki hii tuweze kusafiri salama tukijikabidhi kwake katika yote, na kuendelea kumwomba Mama Bikira Maria. Nazidi kukumbusha mwezi wa Rozari, tuzidi kusali Rozari katika jumuiya zetu, katika familia zetu na sisi wenyewe binafsi tuendelee kujikabidhi kwa Mama Bikira Maria. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza, barua ya Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 12 na Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 25 mpaka 37. Tuongozwe na tafakari ya somo la kwanza ya barua ya Mtume Paulo kwa Galatia. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Yesu Kristo. Lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyoiwahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Neno la Bwana. Ndugu zangu, Mtume Paulo anawaeleza wa Galatia ambao aliwahubiria yeye mwenyewe, lakini inavyoonekana watu wengine walikuja wakataka kuwapotosha, na yeye mwenyewe anawaambia kwamba hata wakija malaika kama wanahubiri injili tofauti na yeye aliyoihubiri, maana yake haitakuwa injili ya kweli. Na anaendelea kusema kwamba injili waliowahubiria waikamate, waishi katika maisha yao. Ndugu zangu, ukiangalia katika maisha yetu hata siku hizi tunapata habari za namna nyingi, lakini tunaongozwa na injili. Lakini maisha ya siku hizi wapo watu wengine ambao wataonekana wanahubiri injili, lakini inabidi tuangalie kwa makini. Je, huyu anayetuletea injili ni injili ya kweli? Kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili vile vile, huyo mtu anasukumwa na nini? Siku hizi wapo watu wanahubiri injili, pengine wanasukumwa na kutafuta pesa. Wapo watu wengine wanaohubiri injili kwamba wawe maarufu. Tuhubiri injili tukisukumwa na kumtangaza Kristo na si kitu kingine. Kama tunamhubiri injili, tunamhubiri Kristo kwa malengo ya kujinufaisha, bado injili hiyo tunayoihubiri itakuwa na mashaka ya aina fulani. Ni injili sawa, ni ya Mungu, lakini sisi tuna nia ambayo si nzuri. Tumtangaze Kristo kwa watu, tuwe na nia njema ya kwamba Kristo ajulikane kwa watu, na injili hiyo tusigeuze au tuseme maneno ambayo si ya kweli ili tujinufaishe sisi au tupate faida. Na tutumie nafasi kwa maombezi ya Mama Bikira Maria mwezi huu wa 10. Tumwombe Mwenyezi Mungu, tuwaombee wanaohubiri injili, wachungaji wetu, mapadre wetu, makatekista wetu, injili wanayoihubiri iwe ya kweli, lakini na sisi vile vile tuipokee vema, itubadilishe maisha yetu. Nikutafikie neema na baraka kwa yote yale unayoyafanya, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.